Kwa mimi nasema kwamba naishukuru mamlaka serikali ya wilaya ya Temeke, kwa maana halmashauri ya wilaya ya Temeke, kwa kuendelea tulivyowapelekea changamoto na kuweza kujaribu changamoto zetu kuzitatua, na wamezitatua katika asilimia kubwa. Asilimia kubwa tumetatuliwa katika changamoto ambazo tumekuwa tukizipeleka. Kwa hiyo tunamshukuru sana mkurugenzi wa Temeke Elihuruma pamoja na mkuu wake wa wilaya na jopo lake zima la wilaya ya Temeke kwa ajili ya kuweza kutushughulikia changamoto zetu na kuona kwamba tumetoka katika za changamoto hizo tumekuwa tunafanya changamoto zingine. Tunaona kama tulivyoona hapo kwamba tumeomba jengo na jengo tumejengewa jengo la machinga kubwa lenye ukubwa wa mita 30 kwa mita 13. Kwa ni jengo kubwa lenye uwezo wa kupokea wafanyabiashara 148 takriban karibia na 50. Kwa hiyo ni jengo jipya, lakini pia bado tunaona miundombinu mingi ambayo tunaendelea kuifanyia kwenye soko ambayo awali ilikuwa haipo. Tunaona kuna choo, tunaona ni vyoo viwili, kuna vyoo, kuna choo, lakini tunaona tunajengewa makalo ambayo ni makalo yasiyojaa badala ya kuja kunyonya, lakini leo serikali imetumia gharama kujenga makalo yasiyojaa. Tulikuwa tuna kisima kama unavyoona hapa tayari tumeshajengewa kisima. Ukiachana na shukrani nyingi ambazo tunazipeleka katika halmashauri ya wilaya Temeke kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Temeke kwa kujaribu kututendea haya mema ambayo tunaamini kwetu ni mema, tunaamini haya tuliyofanyiwa bado tuendelee kufanyiwa, hata na wengine pia waendelee kufanyiwa. Sisi kwetu bado tuna changamoto moja ambayo inaendelea nayo, ambayo ni changamoto asilimia kubwa ni ya stendi ya magari. Kwa bado naendelea kumuomba Mheshimiwa mkurugenzi, tunamuomba na tunazidi kumuomba kwa kupitia wafanyabiashara, na mimi nikiwa ni kiongozi wa wafanyabiashara, kuweza kujaribu kutanua eneo la stendi na kuweza kulichukua ile eneo la stendi na kulifanya liwe ndio zao la stendi ya halmashauri ya wilaya Temeke katika Mbande Magengeni na soko la Mbande Magengeni, kwa sababu tukiipata stendi ya Mbande Magengeni basi itakuwa kwa ajili ya Mbande Magengeni, lakini itakuwa kwa ajili ya soko, lakini italeta manufaa makubwa mno, kwa maana kwamba asilimia kubwa gari nyingi zitaweza kuingia hapa, na kama zitaweza kuingia hapa basi na imani ushuru wa magari utakuwa ni mwingi zaidi, utaweza kupatikana, lakini itakuwa ni wito kwa wafanyabiashara wale walio mabarabarani, kwa maana ya machinga nao zagazaga ambao bado wanaendelea kuendelea kudandadanda huko mitaani, kuweza kusogea wenyewe bila kufukuzwa, bila kupigwa. Lakini pia itakuwa ni chachu ya kuweza kulifanya soko letu liendelee na kufanya wafanyabiashara mmoja mmoja anufaike, kwa maana kutakuwa kuna watu wa kuingia na kutoka, na kulifanya mwisho wa siku soko letu listawi, watu wajae, lakini pia biashara ziweze kufanyika na watu waweze kupata fedha, mambo yao ya riziki za kawaida yaende yakafanyike huko majumbani kwao.